Wanamuonesha kiongozi wa chama kwamba shida kubwa ni maji. Kiongozi, unaweza ukarudi nyuma kidogo ili upite kwenye nguo, ndio lengo lao. Asante, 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 asante. Wanampenda sana. Piga makofi kwa kiongozi wetu wa chama. Yuko hapa, ameshaingia wilaya ya Urambo. Katibu mkuu namuona, mwenyekiti wangu taifa yuko hapo. Makamu mwenyekiti wa chama Dos yuko hapo, katibu mwenezi vijana. Kwa kweli leo tunajisikia vizuri sana kuona viongozi wetu wamefika. Asante. Naona mheshimiwa kiongozi wa chama na watu wa ndoo. Lengo lao mheshimiwa kiongozi ni maji wilaya ya Urambo, ni tatizo kubwa.
Hili la maji na ndoo za kina mama limenistua kidogo, kwa sababu wakati nikiwa bungeni tulipata kuelezwa na serikali kwamba kuna mradi wa maji kutoa maji mto Ugala kwa ajili ya Urambo na Kaliua. Baadaye tukaambiwa kwamba yatatolewa maji mto Malagarasi Kigoma kwa ajili ya Urambo na Kaliua. Baadaye tukaambiwa kuwa mradi wa maji wa Ziwa Victoria unaoleta maji Tabora utaleta pia maji Urambo. Kwa hiyo nimeshtuka, mimi nilijua jambo limekwisha. Nimefika hapa napokelewa na ndoo za maji kwamba mradi haujafika Urambo, si ndio? Urambo bado mna kero ya maji ya miaka yote, si ndio? Wangapi wanasema Urambo bado na kero ya maji ya miaka yote? Wanyoshe mikono niwaone. Kwa hiyo ni kweli. Natoa wito kwa waziri wa maji ndugu Juma Aweso, namtaka ashughulikie swala la maji la Urambo kwa haraka iwezekanavyo. Atoe taarifa tujue Urambo itafaidika na mradi wa maji wa Ziwa Victoria mpaka Tabora, au na mradi wa Ugala, au na mradi wa Malagarasi. Tufahamu ni mradi upi ambao Urambo itafaidika nao kwenye miradi ya maji, kwa sababu kila wakati tunahamishwa tu, ni Ugala, ni Malagarasi, ni Ziwa Victoria. Sasa waziri wa maji aje Urambo awaeleze watu wa Urambo haswa ni mradi upi utakuja kumaliza tatizo la maji Urambo. Ni aibu sana mji kama huu, mji mkubwa, mji wilaya ya zamani kabisa toka mkoloni mpaka leo kuwa haina maji, ni jambo ambalo haliingii akilini kabisa kabisa. Kwa hiyo namtaka waziri wa maji ashughulike na jambo hili tuweze kujua, na sisi tunawaahidi tutaendelea kulisemea.